Umetengwa katika kutoa maamuzi yote yale, na toka tumeingia madarakani hatuna semina wala kitu chochote tunachokijua katika uongozi wetu.
Kwa hiyo anachosema mzee pale kwamba mwenyekiti anauza maeneo ni kweli.
Sahihi.
Kwa maelezo ya mwenyekiti, mama yangu, naomba unijibu. Kikao kipi kilichopitisha kuuza eneo la kijiji?
Kikao cha tarehe 20 na yani mkutano wa tarehe 25 mwezi wa 7 ambao tumekuwa na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa wangu diwani yuko hapa. Sifanyi hivyo mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa diwani, nenda pale kwenye microphone. Diwani wa anayeongoza na huu mtaa wa Zavala.
Mbuyuni.
Mheshimiwa diwani wa Buyuni. Na hilo eneo mliouza la kijiji
Ni mtu ametoa wakfu, mheshimiwa mkuu wa mkoa.
ni mtu ametoa
Wakfu. Tujenge shule.
Kwa nini nyinyi mmepewa kujenga shule mkaamua kuuza?
Yaani hivi mheshimiwa mkuu wa mkoa, maeneo ya serikali ambayo ni ya huduma za jamii yapo yote na ofisini kwako yapo. Nimeweza kuyaleta kwa orodha ulivyokuwa umeagiza. Lile eneo ni kipande tu cha ardhi, kwa sababu tulisema tukichangishana sisi wenyewe 5,000 hazifiki. Kwa hiyo ni lazima tuuze tujenge. Na nimefanya hivyo mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa diwani, unashiriki kuuza na vikao ambavyo tayari vinawabagua baadhi ya wajumbe.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi naitwa Twa Malate, diwani wa kata ya Buyuni. Mheshimiwa, nachokifahamu mimi, kwa bahati mbaya sana katika huo mkutano mwenyekiti anayezungumzia wananchi wameidhinisha kuuza hayo maeneo. Kwanza mimi kwa bahati mbaya nilichelewa, nilifika muda wa mwishoni. Lakini jambo la pili nachofahamu mimi, kweli alikuja malalamiko katika ofisi ya kata mtendaji juu ya masuala hayo. Baadhi ya wajumbe wanasema kwamba Mheshimiwa mwenyekiti, kuna baadhi ya wajumbe wanatengwa na baadhi ya wajumbe wanafanya nao kazi vizuri. Lakini nilipowauliza, je, hili kwamba mmekubaliana viwanja viuzwe? Wakakubaliana kwamba viwanja tumekubaliana viuzwe katika mkutano, lakini cha ajabu mwenyekiti anashirikiana na baadhi kuuza, sisi wenyewe tunatengwa. Hicho Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndicho ninachokifahamu mimi.
Mungu nisaidie. Ilala oye! Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye mtaa wako una wajumbe wangapi?
Nina wajumbe watano.
Kwenye makubaliano ya kuuza wajumbe wangapi walishiriki?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashiriki wote. Sema tu kwa vile ndio wako wamefika, wanataka kuchafua jina langu.
Kwa hiyo nataka kukuchafulia tu hapa.
Ndiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Maelezo ya mzee wangu, mpe microphone mzee kwa mara ya mwisho. Mzee.
Asante.
Baba, hebu niambie kitu kimoja.
Nakwambia.
Ngoja. Ameuza maeneo mangapi?
Ameuza ambayo ameshawekwa alama maeneo mawili, na maeneo hayo kwenda kwa katibu tarafa ramani yake ipo, lakini bado haijakuwa included. Viwanja hivyo vimetengwa kwa ajili ya watu wa Kigilagila, lakini ramani yake bado haijakuwa included, na hiyo eneo linaitwa Block J liko Zavala. Sisemi kwa maneno matupu.
Bwana Mpango Miji, mnalijua hilo eneo? Mama, hizo hela ulizouza milioni 4 ziko wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimenunua matofali, simenti, nimenunua na kuomba mwenye mkuu wa mkoa twende ukaangalie.
Wewe huna kamati ya ujenzi.
Ninayo.
Kwa nini unanunua wewe badala ya kamati kununua?
Nimekosa tu kusema, lakini wapo watu wanaonunua.
Ilala wewe.
Mzee, hilo eneo lipo, mzee wa mipango miji, unalifahamu hiyo block D anasema mzee?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itifaki imezingatiwa. Kitalu J kinachosemwa kipo kwenye mpango wa kuhamishia wakazi wa Kipawa, ambapo kwa sasa inasubiria ikamilishwe fidia kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege. Lakini pia nisisitize, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 haruhusiwi kuuza ardhi yoyote. Na mwaka 2015 ulisambazwa waraka katika kata zote ukiwaelekeza wenye viti wa serikali za mtaa kuto kushiriki au kujihusisha na mauziano ya ardhi yoyote ile katika nchi hii. Naomba kuwasilisha.
Mama yangu, umevunja sheria, na wewe ndio tumekuchagua tusaidie kusimamia sheria, na nyinyi ndio mnaozalisha migogoro na hatimaye watu wanauana, wakati mlipewa dhamana ya kuongoza katika haki. Unataka mimi nifanye nini? Mama, nakuuliza mwenyekiti wangu kipenzi, unataka mimi nifanye nini? Mama, unataka mimi nifanye nini?
Wewe ni mkuu wa mkoa mheshimiwa. Hapana, atasema.
Ilala we, siku zote tunasema, naomba tusikizane. Siku zote tunasema maisha yetu hayako salama kama hatufanyi kama ambavyo tumetakiwa kufanya. Ni aibu sana, na wala mimi singependa kuwaona wenye viti wa mitaa mnaingia kwenye mikono ya sheria wakati nyinyi mmepewa jukumu la kusimamia sheria. Za hapa mimi sina jinsi wala sina namna nyingine zaidi ya wewe kuchukuliwa na polisi na hatua stahiki zifuatwe, sababu tayari umefanya kosa, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi ambayo imeshatajwa hapa, na ndio mwisho wa siku tunawatukana watu wa ardhi, kumbe na nyinyi mnashiriki. Kwa mama, sina ujanja, acha sheria ichukue mkondo wake.
Kwenye Ashok. Nenda naye kwenye Ashok. Sijui yuko wapi. Kalete Ashok huku na wewe umepaki gari kule. Kama mwacheni basi.
Tufahamu kwamba tuko moja kwa moja kupitia Global FM pamoja na Clouds TV. Ni kampeni ya mpya naweza nikasema au ziara ya kwake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mchango wa kutumia mali ya huduma za jamii hawa ndugu kupitia sina orodha.